La kupitisha fomu. Umeona Mkojani ndio hivyo.
Jamani, namuumiza mtamdondosha.
Pole mama, pole mama. Mkojani, huu muondoko umekupendeza sana bwana.
Sawa.
Ningependa kufahamu pengine hasa Watanzania watamani wafahamu hata mawili matatu. Kwa nini umeamua mwaka uweze kuvuta fomu ya kuwania ubunge kwenye wilaya ya Temeke?
Temeke ni nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Temeke. Kwa hiyo maendeleo yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo hicho ni kikubwa tu kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii ambazo tunaishi.
Sasa pengine hasa kuna ile kwamba huyu ni comedian, sanaa yake kwa maana kipaji chako anachokifanya, kuna ile mtu anazungumza comedian na ubunge tena, mbona kama ghafla sana hivi?
Kiongozi. Mpelekee kwanza. Mpelekee kwanza.
Mtu mwenye mawazo kama hayo hasa tunamjibu vipi?
Kila mtu na mtazamo wake, alafu mimi sio kiongozi sio comedian wa kwanza kugombea uongozi. Kuna nchi zinaongozwa na mpaka rais pia ni comedian, sio? Umeshanielewa? Kwa hiyo comedian ni kazi, lakini nje na hapo kuna maisha ya kawaida ambayo mimi ni kiongozi sehemu zingine zingine pia. Yeah. Kwa hiyo hapa mimi sijaja kuchekesha, nipo serious kabisa. Yeah.
Pengine hasa mwaka huu kumekuwa na wito mkubwa sana kwa wasanii wengi, watu maarufu wengi sana wamejitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali katika uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Huu mwitikio hasa umetokana na nini hasa kwa mwaka huu?
Hapana, mimi nadhani labda utakuwa mgeni. Ni miaka yote kipindi cha kutia nia, kila mtu anatia nia. Anatia nia kwa sababu kila mtu anahisi yeye anatosha, lakini kwa sababu chama chetu kina utaratibu mzuri wa kupata viongozi, kwa hiyo kiongozi atakayepitishwa kupitia utaratibu wa chama chetu cha CCM, basi sisi tutakuwa tuko tayari. Hata kama nisipopita mimi, akipita mtu yote nitakuwa nipo tayari kusupport. Yeah.
Kwenye jimbo ambalo unagombea kwa maana Temeke, kuna watu wenzako maarufu kama Shaffih Dauda pia yuko hapa na mbunge pia ambaye alikuwa kwenye jimbo hapa na watu wengine wengi ambao umejipanga vipi hasa kuweza kupenya katika kinyang'anyiro hichi ndani ya chama?
Mimi nimejipanga vizuri. Mimi naamini naweza na nia ninayo. Nimejipanga vizuri kwa sababu muda wa kuzungumza bado. Acha tunyamaze kwanza kwa sababu sasa hivi hapa yenyewe pia sitaki kuongea sana. Tusubiri majina yarudi kwa sababu muda bado wa kuongea.
Lakini watu ambao wanatemeke pia neno lao,
Wanatemeke wajue kwamba wamepata mtu sahihi. Kama nikipitishwa basi inshallah mambo yatakuwa bulbul. Temeke mambo yatakuwa bulbul.
Majina yako kamili,
Majina kamili mimi naitwa Abdalla Muhammad Nzunda. Yeah.
mbunge mtarajiwa wa Temeke, Tiania.
Mtiania wa Temeke.
Kuna wengine wanasema kama ushapita tayari.
Hapana, bado sijapita. Mchakato ndo umeanza. Tumetia nia na leo tumerudisha fomu, kwa hiyo ni mchakato ambao kila kitu tutakiweka wazi.
Umeanza.
Kila kitu kitakuwa wazi.
Neno lako kwa mwenyekiti wa chama unamwambia nini hasa?
Mimi nimpongeze mwenyekiti wetu. Kila kitu kiko vizuri na ilani ya chama imetekelezwa vizuri. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema nampongeza sana. Asanteni sana jamaa. Unajua mambo ya nani sio ya kuongea sana.
Asante sana.
Tusubirie kidogo.
Haya, sawa kabisa. Naam, huyo ni Mkojani na miongoni mwa watu ambao wamefika hapa pia wasanii wachache ambao wamefika kujitokeza kwa ajili ya kurejesha fomu hapa katika wilaya ya Temeke kwa maana kugombea jimbo hili la Temeke. Kwa hiyo Mkojani pia yuko na yeye hapa kama mnavyomuona amekuja na gari yake hapa, amerejesha fomu. Kwa hiyo tutegemee vitu kutoka kwake, na amejieleza, amejinasibu kabisa kwamba yeye amejipanga vizuri na wote ambao wanagombea nafasi hiyo na yeye pia atakuwemo katika kinyang'anyiro hicho, na hana wasiwasi na anatarajii pia majibu atakaporejea basi kila kitu kitakaa sawa. Huyo ni Mkojani amefika hapa kwa sababu ni comedian, amejaribu kutoa nafasi kujibu wale watu ambao walikuwa wanabeza kwamba comedian anaweza vipi akagombea. Amezungumza akasema kwamba kuna nchi ambazo zinaongozwa mpaka na macomedian ambao wao ni Kwa hiyo na yeye pia amefika hapa na ameeleza ya kwake. Kwa hiyo tusubiri mchakato ukikamilika, pia tutamwona Mkojani akishindana ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwania ubunge wa jimbo hili la Temeke. Pengine hasa na wewe tutaraji nini hasa muuliza kuhusu wasanii wengi kujitokeza kwa mwaka huu, akasema ni kawaida kwa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya wasanii na watu mbalimbali kujitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Asante.
Wajumbe ni watu wazuri na wananipenda sana wajumbe, kwa hiyo sina pressure, wajumbe wananipenda. Kwa hiyo kwa sababu leo sijaruhusiwa kuongea, wajumbe ni washikaji zangu. Nadhani wajumbe hawawezi kuniangusha katika hili.
Rekodi yako ndani ya Chama cha Mapinduzi ikoje?
Ni kubwa mno. Mimi ni chipukizi wa shina toka mwaka 93. Temeke Vituka.
Chipukizi wa shina.
Chipukizi wa shina mwaka 93.
Uko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Niko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwa nini imekuwa mwaka huu na sio miaka mingine ya nyuma?
Nimeona sasa kwa muda huu unatosha. Yaani nimejipima, akili yangu imekaa sawa, kichwa kimepoa, ninatosheleza kabisa. Ndio maana nimetia nia ya kutaka kuwa mbunge, mgombea ubunge jimbo la Temeke. Kwa hiyo watu wa Temeke watakuwa mikono salama kabisa kama nikipita.
Lakini una wasiwasi na mchakato?
Mchakato ni mchakato tu. Mchakato huwezi kusema unaingia kwenye mchakato alafu una wasiwasi nao, utakuwa muongo kwa sababu utakuwa una matokeo yako. Kwa sababu ni mchakato, lazima uwe na wasiwasi. Kiukweli nimepungua, nimeanza kupungua sasa. Hizi
Wanasema Mkojani tangia uingie kwenye kinyang'anyiro hiki umekuwa kama tumbo limekuwa joto sana.
Limeisha. Tumbo limeisha kabisa. Kwa hiyo
Na ni kwa sababu gani?
Kwa sababu angalia kwenye bahasha nyuma. Kwa sababu kinyang'anyiro ni kigumu, ni kizito. Watiania wote ambao tumekuja kutia nia katika jimbo la Temeke tuna sifa. Kwa hiyo lazima mchakato uwe na pressure kidogo.
Kila la heri bwana.
Haya, asanteni. CCM oye. Tano tena.
Tano tena, au sio?